Sintofahamu yazidi kutanda mioyoni mwa mashabiki wa Yanga haswa mara baada ya taarifa ambayo imeweza kutoka majira ya jana usiku kuhusiana na uongozi wa Yanga kutoweza kutambulika na kuweza kuamuliwa kuachia ngazi, nikimaanisha uongozi wa Engineer Hersi Said na Arafat Haji na viongozi wenzake. Lakini sasa nataka tuweze kupata walau kujua nini haswa ambacho kimepelekea mpaka tukio zima ama taarifa hii kuweza kusambaa na Engineer Hersi kuamuliwa kuachia ngazi. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imeamuru uongozi wa klabu ya Yanga ukiongozwa na rais wa Yanga Engineer Hersi Said na wenzake kuachia ngazi na kuondoka kwenye klabu hiyo kwa kuwa katiba ya Yanga haitambui uwepo wao. Imedaiwa kuwa uamuzi huo wa mahakama umekuja baada ya kundi la wazee wachache waliowahi kuwa wazee wa Yanga kipindi cha nyuma kushtaki mahakama likidai uwepo wa viongozi wa sasa wa Yanga Engineer na wenzake ni batili na haujafuata katiba ya klabu hiyo. Kutokana na wazee hao kushinda kesi hiyo katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, ina maana kuwa rais wa Yanga Engineer Hersi na viongozi wake na viongozi wenzake wanatakiwa kuachia ngazi na kukabidhi ofisi kuanzia sasa. Engineer Hersi alianza kuiongoza Yanga kama rais wa miaka miwili iliyopita baada ya kushinda nafasi hiyo akiwa ni mgombea pekee Julai 2022 na kumfanya kuwa rais wa kwanza wa Young Africans toka kuanza kwa mfumo mpya wa mabadiliko ambapo alitangazwa kuwa atakuwa madarakani kwa miaka minne hadi 2026 kwa mujibu wa katiba hiyo ambapo inasema kwamba uongozi ambao hupo sasa hivi chini ya Engineer Hersi Said hautambuliki na wazee ambapo wameenda kushtaki kwa namna moja ama nyingine wakitaka uongozi huo wa sasa ambapo upo chini ya Engineer Hersi Said kuweza kuachia ngazi. Je, watu wanataka kufahamu kuhusiana na swala zima la uongozi Young Africans kuweza kujua hatima ama mashabiki wa Young Africans wanataka kujua hatima je ya mdhamini mkuu ikoje. Sasa sehemu ya hukumu ya mahakama imeeleza kwamba bodi ya wadhamini wa Yanga ambayo ipo madarakani kwa sasa kwa mujibu wa katiba ya mwaka 2010 haina uwezo wa kutawala na kuendesha mambo ya Yanga. Ningependa hapa nirudie kuhusiana na sehemu ambayo naamini kwamba watu wengi wanatamani sana kusikia hasa kuhusiana na mwekezaji mkuu, nikimaanisha kwamba GSM na wengine naamini na wengine wawekezaji. Sasa sehemu ya hukumu ya mahakama imeeleza kwamba bodi ya wadhamini ya Yanga Sports Club ambayo ipo madarakani kwa sasa kwa mujibu wa katiba ya mwaka 2010 haina uwezo wa kutawala na kuendesha mambo yote ya Yanga. Matumizi na miamala yote iliyofanywa na viongozi wa Yanga Sports Club chini ya bodi ya wadhamini ya katiba ya mwaka 2010 ni batili. Matumizi na miamala yote iliyofanywa na viongozi wa Yanga chini ya bodi ya wadhamini ya katiba ya mwaka 2010 ni batili. Sasa hapo naamini mashabiki ama Watanzania nadhani mnabidi muweze kuelewa hiki ambacho nakizungumzia kuhusiana na matumizi na miamala yote iliyofanywa na viongozi wa Yanga chini ya bodi ya wadhamini wa katiba ya mwaka 2010 ni batili. Bodi ya wadhamini wa Yanga Sports Club kwa mujibu wa katiba ya mwaka 1968 iliyofanyiwa mabadiliko mwaka 2011 inatakiwa kuitisha mkutano wa wanachama wa Yanga kwa ajili ya kuchagua wajumbe wapya wa bodi ya wadhamini wa klabu hiyo. Bodi ya wadhamini wa Yanga kwa mujibu wa katiba ya mwaka 1968 iliyofanyiwa mabadiliko 2011 inatakiwa kuitisha mkutano wa wanachama wa Yanga kwa ajili ya kuchagua wajumbe wapya wa bodi ya wadhamini wa klabu hiyo. Aidha, Wanachama walioshinda kesi dhidi ya bodi ya wadhamini wa Yanga Sports Club wameutaka uongozi wa sasa wa klabu hiyo chini ya Rais Engineer Hersi Said kuachia madaraka, huku wakitakiwa kuwasilisha mapato na matumizi kwa kipindi chote walichotawala kinyume na sheria. Aidha, wanachama walioshinda kesi dhidi ya bodi ya wadhamini wa Yanga wameutaka uongozi wa sasa wa klabu hiyo chini ya Rais Engineer Hersi Said kuachia madaraka, huku wakitakiwa kuwasilisha mapato na matumizi kwa kipindi chote walichotawala kinyume na sheria. Rais Engineer Hersi Said akishindwa kutoa taarifa ya mapato na matumizi kama alivyoamrishwa, atashtakiwa kwa mujibu wa sheria. Rais Engineer Hersi Said akishindwa kutoa taarifa ya mapato na matumizi kama alivyoamrishwa, atashtakiwa kwa mujibu wa sheria. Yes, naamini kwamba umeweza kuelewa jinsi ambavyo hili taharuki linavyoendelea hadi sasa, jinsi ambavyo wazee wa Yanga ambapo wameweza kuishtaki uongozi wa sasa wa Young Africans chini ya Rais Engineer Hersi Said wakiwaamuru waweze kuachia ngazi, na pia wameamuru kwamba wanachama wa Yanga waitishe kikao waweze kuchagua ama kuappoint wajumbe wapya wadhamini, kitu ambacho sasa hivi bado hatima yake hatujajua kama engineer na uongozi wake utaendelea kusalia katika miamba Dar es Salaam Young Africans, lakini je, vipi hatima ya wazee, wataweza kumwachia Engineer Hersi Said kuweza kuendelea kukaa madarakani ama je, vipi wadhamini kama ilivyoonekana hapa, wadhamini wakuu GSM wataendelea kuidhamini Yanga ama wadhamini wengine? Maana taharuki siku zote zikitokea basi waga situation kama hii basi timu husika waga inapitia katika nyakati ngumu sana. Unajikuta baadhi ya watu wanaona kwamba timu mbona ishakuwa hivi, timu basi itaanguka, watu wanaanza kujitoa moja kwa moja. Lakini tusubiri hapo majira ya saa 8 kwa sababu Young Africans wametangaza tangazo kuwa watakuwa na mkutano na waandishi wa habari. Kwa hiyo tusubiri tuone hatima yake itakuwaje. Hapa ni Top Mastori kutoka Top Level. Mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. Nilikuwa nakuletea taarifa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea sasa hivi katika miamba ya Dar es Salaam Young Africans, ningemesha uongozi wa Young Africans ambao kwa namna moja ama nyingine hautambuliki kuanzia hivi sasa mara baada ya wazee wa Yanga kuweza kushinda kesi katika mahakama ya mkazi Kisutu. Bye bye.